Kwa habari za kitaifa na za kimataifa, kuelimika na burudani safi, sikiliza Radio Sauti FM 96.1 MHz.
Tayari msikilizaji, saa 1 kamili hapa nyumbani Tanzania na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na tumai mzima wa afya leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2024 na kukaribisha katika matangazo ya Morning Pressure, wasaa kumwangazia taarifa kutoka ndani na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Miongoni mwa taarifa ambazo utasikia asubuhi ya leo ni pamoja na sehemu ya kwanza tutakusomea taarifa kutoka katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Hapo baadaye tutamulika taarifa kutoka ndani ya mipaka ya taifa la Tanzania, na miongoni mwa taarifa ambazo utasikia siku ya leo ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuzindua maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa kesho hapa mkoani Mwanza, maadhimisho ambapo inatajwa kuwa kuna takriban vijana 1000 watakaoshiriki. Lakini kwingineko, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu umekabidhi ilani ya uchaguzi pendekezwa mwaka 2024 mpaka 29 kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Hii leo ni zamu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nje ya mipaka ya taifa la Tanzania, yale utakayoyasikia ni pamoja na watetezi wa watoto wametoa wito wa kuzingatia haki za msingi za watoto ili kuwaepusha na athari ya kukutana na ukatili. Na Umoja wa Mataifa umesema watu milioni 1 wamehama makazi yao huko DRCongo. Hapo baadaye msikilizaji, itakuwa ni katika mada ambapo siku ya hii leo katika mada tata tumemkaribisha diwani wa kata ya Kongolo. Kata ya Kongolo inapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Magu.
Serikali za mitaa tunaenda kuchagua wenye viti wa mitaa na vitongoji, wenye viti wa vijiji, ambao ukiangalia kwenye muundo wetu wa serikali hao wamegatuliwa madaraka au wamepewa madaraka makubwa ya kwamba shughuli zote za maendeleo zitaanzia kwao.
Karibu katika matangazo ya Morning Pressure asubuhi ya leo. Utakuwa na Samuel John, mwenzangu ni Martin Nyoni. Kumbuka unayo nafasi ya kushiriki katika matangazo yetu kwa kutuandikia ujumbe kupitia nambari ya simu 0742 12 40 21. Katika mitandao ya kijamii pia tunapatikana katika Facebook, andika Radio Sauti 96.1 FM. Katika mitandao mingine kama Instagram, X pamoja na YouTube andika Sauti Digital, na moja kwa moja utapata taarifa mbalimbali juu ya yale ambayo yanaendelea ndani na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Kumbuka matangazo haya yanakujia kupitia masafa ya 96.1 na hii ni Radio Sauti FM ambayo inakutangazia kutoka Malimbe, Mwanza, Tanzania, kilipo chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Tupate ujumbe na tukirejea moja kwa moja tutaanza kumulika taarifa ambazo tumekuandalia asubuhi ya hii leo katika matangazo ya Morning Pressure.
Magazetini leo. Magazetini leo tunayakusanya magazeti yote katika meza moja, tunayapembua katika jicho la kitaaluma,
Wahariri ama waandishi wenyewe wamefanya vyema, labda cha kwanza baada ya hawa mawaziri kuenguliwa.
jicho yakinifu, mwangaza yakinifu wa kitaaluma.
Nani habari kubwa? Nani ana sifa za habari?
Kwa nini vilistahili? Kwa nini havikustahili kuandikwa katika magazeti ya leo? Katika magazeti ya leo.
Watu wanne magazeti tuliwafikia yametufikia leo ndio wametengeneza habari uza katika magazeti ya Tanzania.
Magazeti yote katika meza moja ya Sauti FM.
Na sasa msikilizaji, tuanze kumulika taarifa katika matangazo ya Morning Pressure sehemu ya kwanza, taarifa katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Na miongoni mwa taarifa ambazo zimechapishwa katika magazeti siku ya hii leo ni pamoja na habari kuu ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo wao Mwananchi wameandika kwa siku ya hii leo katika taarifa zao, maofisa hoya matatani ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele. Watuhumiwa kusababisha kifo cha mume na wadaiwa wao kwa kichapo, wanne wakamatwa. Mapya yaibuka, wadaiwa kusimulia visa na mikasa wanavyofanyiwa. Bosi Oya afunguka ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi Tanzania. Dalili kujigundua una tatizo la afya ya akili, taarifa ipo ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. Lakini chimbuko la Wanyakyusa na utamaduni wao wa kulia msibani, taarifa ukurasa wa 5. Nchimbi awatangazia kiama wabunge, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Rugemalila kwa kisiki rufaa ya shilingi trilioni 188, taarifa ipo ukurasa wa 4. Hatima ya Gachagua tete, Seneti Kenya ya mchunguza, ni taarifa katika gazeti la Mwananchi Tanzania.
Tulipe kisogo gazeti hilo na sasa tutupe macho katika ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Habari kinara katika ukurasa wa mbele lenyewe linasema Kabudi, R4 za Rais Samia zisipotoshwe, asema falsafa yake sio ya kuruhusu fujo, vurugu na kuvumilia uhalifu. Aviagiza vyombo vya upelelezi kuhakikisha vinazingatia sheria, haki. Ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 3 likiandika gazeti la Uhuru. Pia kuna habari nyingine ukurasa wake wa mbele kunasema Rais Dr. Samia autakia heri uchaguzi Msumbiji, ni habari ambayo imechomoza ukurasa wa mbele. Rais Dr. Mwinyi gavana Komoro ateta diplomasia ya uchumi, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa pili, lakini pia ikitoka katika ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Ufadhili wa China SGR wa mkosha Dr. Mwigulu, ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Dr. Mpango awageukia wakulima wa tumbaku, habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili likiandika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pia kuna habari ambayo inasema Chadema acheni siasa za visingizio, asema Dr. Nchimbi. Habari imechomoza ukurasa wa mbele kwa kina, inasomeka katika ukurasa wake wa 5 gazeti la Uhuru. Vyama 19 vyathibitisha ushiriki uchaguzi mitaa, habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 3 likiwa linaandika gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Kuna taarifa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo kwa siku ya hii leo taarifa zilizochapishwa ni pamoja na habari juu ya CCM yapinga vikali hoja ya Chadema, katibu mkuu Nchimbi amjia juu katibu mkuu Mnyika, taarifa ukurasa wa pili kwa undani katika gazeti hili. Kabudi aonya R4 za Rais Samia kutumika vibaya, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Wavuka mpaka kufadhili kilimo cha bangi nchini, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa pili pia katika gazeti la Nipashe. Simba Yanga zafunguka, taarifa ukurasa wa 24 kwa undani gazeti la Nipashe. Lakini KCB yapanda miti mikoa 8 kuadhimisha wiki huduma kwa wateja, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 8 katika gazeti la Nipashe. Lakini idadi ya watu nchini yafikia milioni 65, ni taarifa ambayo pia imemulikwa katika gazeti la Nipashe. THRDC yakabidhi vyama vya siasa ilani ya uchaguzi, ni taarifa ambayo imepata nafasi ya kumulikwa katika gazeti la Nipashe. Lakini taarifa nyingine ni pamoja na Gachagua mambo magumu Kenya, Seneti yashika hatma yake, ni taarifa ambayo imechapishwa katika gazeti la Nipashe. Klopp aula Red Bull ni taarifa nyingine ambayo imepata nafasi ya kupamba katika gazeti hili. Stars DRCongo majaribuni, taarifa ipo kurasa wa 24 kwa undani. Habari kuu kurasa wa mbele, CCM yapinga vikali hoja ya Chadema, katibu mkuu Nchimbi amjia juu katibu mkuu Mnyika, ndiyo habari kuu ambayo imepamba katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Tulipe kisogo gazeti hilo na sasa tutupe macho katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili, habari kinara ambayo inapata nafasi ya kulipeleka na kulinadi sokoni gazeti hili lenyewe inasema TPA yaanza kuvuna uwekezaji bandari, Tanga yavuka lengo la makusanyo, shehena da Mtwara mambo safi. Ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa pili katika gazeti hili. CCM kuondoa wabunge wasiowajibika, habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 8. Tanzania yafanya mageuzi vifaa vya uchunguzi wa afya, habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 7 likiwa linaandika gazeti la Habari Leo. Taarifa nyingine ambazo zipo ukurasa wa mbele, wawili mbaroni kifo cha mkulima Arusha, ni habari ambayo imechomoza Ukurasa wake wa mbele. Silaha Tanzania ipo vizuri mawasiliano, habari inapatikana katika ukurasa wake wa 3. Mjane afunguka deni lililomuua mumewe ni habari katika ukurasa wake wa 7. Lukuvi asifu utayari wa pinzani uchaguzi serikali za mitaa. Mkopo wa China ujenzi SGR waiva ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa pili, likiwa linaandika gazeti la Habari Leo. Taarifa nyingine ambazo zimechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili, Bashe akaanga wa hujumu tumbaku ni habari ambayo inasomeka katika ukurasa wake wa 7. BBT ugani yanogesha ujasiriamali wa kilimo, habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4, liko linaandika gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa mbele kuna picha ambayo inamuonyesha mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM Jakaya Kikwete akimtunuku cheti Moses George aliyeibuka mwanafunzi bora kwa ufaulu kwa mwaka 2023-2024 katika mahafali ya 54 yaliyofanyika mwishoni mwa wiki. George amepata wastani wa ufaulu wa 4.9 akisomea shahada ya utawala wa biashara. Picha zaidi ni katika kurasa za ndani katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Kuna taarifa nyingine ambazo zimechapishwa ikiwa ni pamoja na taarifa katika gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi, Zanzibar Komoro kuimarisha ushirikiano, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Zanzibar Leo. Mfumo kukusanya taarifa za elimu kidijitali ni muhimu, asema Hemedi. Taarifa ipo ukurasa wa pili kwa undani. Lakini kuhifadhi mji mkongwe ni jukumu la wote, asema Soraga, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 3. Raia Msumbiji wapiga kura uchaguzi mkuu, taarifa ukurasa wa 9 katika gazeti hili. Taarifa nyingine ni pamoja na Tanzania Oman kushirikiana maeneo muhimu ya maendeleo, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 6 katika gazeti hili. Mfumo kukusanya taarifa za elimu kidijitali ni muhimu, asema Hemedi. Lakini maonyesho ya siku ya chakula duniani kufunguliwa leo, taarifa ipo ukurasa wa 3 katika gazeti la Zanzibar Leo. Na habari kuu ukurasa wa mbele, Dr. Mwinyi, Zanzibar Komoro kuimarisha ushirikiano, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti la Zanzibar Leo.
Tulipe kando na kulipa kisogo gazeti hilo, na sasa tutupe macho katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Zipo simulizi mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kupata mashiko katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Viongozi wa dini nchini wakoshwa kasi ya Samia ni kwa kuhakikisha miradi ya kimkakati inafanikiwa kwa 100%. Wasema wanaona fahari kumsifia safari ya treni SGR ya Wakuna ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4, likiandika gazeti la Majira. Pia kuna habari nyingine ambazo zimechomoza ukurasa wake wa mbele katika gazeti hili. Kunasema TPA yataja sababu za kuendelea kuboresha miundombinu yake, ni habari ambayo inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Dr. Mpango ahimiza jamii kusimamia maadili mema. Ni makamu wa rais Daktari Philip Mpango amesema suala la kuhakikisha jamii inaishi katika maadili mema linahitaji ushirikiano wa pamoja wa serikali na wananchi wote. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Serikali kuendelea kutathmini mchango wa vyama vya siasa, habari ikiwa inasomeka ukurasa wake wa 7. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi amesema serikali itaendelea kuheshimu misingi iliyowekwa na vyama vya siasa katika kujenga amani na utulivu kwa Watanzania wote, linaandika gazeti la Majira. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema watoto milioni 440 duniani wanakabiliwa na matatizo ya uoni. Habari inasimuliwa kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Unaoshirikiana na DCEA kufyeka bangi ni katika ukurasa wake wa pili. Pia kuna habari ambayo inasema MOU ya saini baina ya Adan Foundation na IITM Zanzibar ni habari ambayo inachomoza katika ukurasa wake wa 4. 339 wafariki kufuatia mvua kubwa Niger ni habari ambayo inasimuliwa katika ukurasa wa 19, liko linaandika gazeti la Majira. Katika ukurasa wa mbele lina picha ambayo inaonyesha spika wa bunge na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson akihutubia jana katika hafla ya kuadhimisha miaka 135 ya bunge la Hungary, maadhimisho ambayo yameambatana na kuanzishwa kwa Umoja wa Mabunge Duniani. Ni picha ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Kuna taarifa nyingine msikilizaji, na sasa ni katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, umeandika habari kuu, mama tuvushe 2025, Wamachinga nchini Waja na kampeni ya kizalendo kwa lengo la kumuunga mkono Rais Samia, wasema makubwa yanayofanywa na rais yanapaswa kusemwa na kupewa hamasa. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 4 katika gazeti la Wamachinga. Tanzania kuwa kitovu cha ubunifu teknolojia kimataifa ni taarifa ambayo undani wake ni ukurasa wa 3. Dr. Mpango ampa rungu Waziri Bashe ni taarifa ambayo imepamba katika gazeti la Wamachinga. Amtaka kushughulika na wahujumu sekta ya tumbaku mkoa wa Tabora. Kundi la wahujumu ladaiwa kuongozwa na wafanyabiashara, watumishi, wanasiasa na viongozi wa vyama vya ushirika. Lakini taarifa nyingine ni MB Wakandi waungana kuiwezesha vyama akiba na mikopo. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Wamachinga. Habari kuu ukurasa wa mbele ni mama tuvushe 2025, Wamachinga nchini waja na kampeni ya kizalendo kwa lengo la kumuunga mkono Rais Samia, wasema makubwa yanafanywa na rais yanapaswa kusemwa na kupewa hamasa. Undani wa taarifa ni ukurasa wa 4 gazeti la Wamachinga.
Tulipe kisogo gazeti hilo msikilizaji, na sasa tukiwa tunasonga mbele katika kuziangaza kurasa za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Dakika 21 zimekwisha kukatika mara baada ya saa 1 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. 0742 124021, tuandikie ujumbe wako mfupi hapo baadaye tutapata nafasi ya kuangaza na kumulika kile ambacho umepata nafasi ya kutupenyezea katika matangazo haya. Wacha sasa ni kupitisha katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Uelekeo. Habari kinara ambayo imepata nafasi ya kuchomoza katika gazeti hili lenyewe inasema Samia avuta Oman kujifunza ukusanyaji wa mapato Tanzania, yajipanga kuja nchini kuchota utaalamu. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili, ambapo serikali ya Oman imevutiwa na serikali inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika masuala ya ukusanyaji wa kodi, na imesema inataka kuja kujifunza namna ya kushughulikia masuala ya ukusanyaji wa mapato. Hayo yamebainishwa katika mazungumzo ya balozi wa Oman nchini Saudi Al Shidane na waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba yaliyofanyika ofisi ndogo ya wizara hiyo jijini Dar es Salaam jana. Ni habari ambayo imechomoza ukurasa wa mbele katika gazeti la Uelekeo. Pia kuna habari nyingine ambazo zimechomoza ukurasa wa mbele katika gazeti hili, kunasema vita dhidi ya dawa za kulevya, ekari 3007.5 mashamba ya bangi za teketezwa. DCA endeleza operation Kabambe. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. SGR mtelezo tu, China yakamilisha ufadhili. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Uelekeo, ambapo serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeshukuru China kwa kufikia hatua ya mwisho ya kufadhili ujenzi wa reli ya kisasa SGR unaoendelea hivi sasa kwa kipande cha 5 kuanzia Mwanza hadi Isaka, na kuahidi kufanyia kazi maombi mengine ya kipaumbele cha sita ya kipande cha sita kinachoanzia Tabora hadi Kigoma. Habari imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti hili la Uelekeo. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema VOA yapigwa stop siku 90 Burkina Faso. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele, ambapo mamlaka nchini Burkina Faso imefunga matangazo ya VOA kwa miezi mitatu kutokana na maoni yaliyokuwa yakitolewa na mtandao mmoja wa waandishi wa habari. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Habari nyingine ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Uelekeo, bunge Kenya la idhinisha naibu rais ang'olewe. Ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele. Kimbunga Milton chatishia Florida ni miongoni mwa habari ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika gazeti la Uelekeo.
Kuna taarifa nyingine ambazo zimechapishwa msikilizaji, na sasa ni taarifa katika gazeti la The Guardian. Taarifa ambazo zimechapishwa ni pamoja na Zanzibar Komoro kuendeleza ushirikiano, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini kuna taarifa nyingine ambazo zimepata nafasi pamoja na taasisi ya kupambana na dawa za kulevya imekamata 17 kwa tuhuma za kuwa na ekari takribani 3,000 za bangi. Ni taarifa ambayo ipo imekamata 17 na kuchoma takribani ekari 3,000 za bangi. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili.
la The Guardian kwa siku ya hii leo, ikiwa ni taarifa ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa katika gazeti la The Guardian.
Gazeti la Tanzania Leo lenyewe linasema uhujumu tumbako waichefua serikali. Dr. Mpango ampa rungu Bashe, amtaka dhibiti ulanguzi, asema. Habari inasomeka kwa kina ukurasa wake wa 3. TPA Tanga ya kusanya 18 bilioni kwa miezi mitatu. Habari inaendelea kwa kina katika ukurasa wake wa pili. Habari nyingine ambazo zimechomoza ukurasa wa mbele, wanasiasa acheni siasa za miemko. Habari hii inasomeka ukurasa wake wa pili. Lukuvi asisitiza falsafa ya R4 za Samia. BOT yaonya imani kuchagua noti kuzuia chuma ulete. BOT yazuia imani kuchana noti kuzuia chuma ulete, ni habari katika ukurasa wake wa 5. JKCI kuweka kambi ya siku 4 Arusha, ni habari katika ukurasa wake wa pili. Hatari yataja siri utajiri uliopo kwenye korosho. Moi yaunga mkono agizo la Samia. Dr. Samia apongezwa mageuzi sekta ya afya. Tanzania nchi ya 4 Afrika kuwa na PEPscan, ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 3, likiwa linaandika gazeti la Tanzania Leo.
Taarifa katika gazeti la Daily News ni pamoja na Msumbiji katika uchaguzi mkuu, SADC yasisitiza amani, ustahimilivu, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Daily News. Lakini taarifa nyingine ni pamoja na makamu wa rais atoa kauli ya kutaka wakulima wa tumbaku kutonyonywa, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini taarifa nyingine ni pamoja na China na mpango wa kuunga mkono jitihada za ujenzi wa reli kipande cha Tabora Kigoma, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini ushirikiano wa kibiashara Jumuiya ya Afrika Mashariki waendelea kukua katika kipindi cha miaka 4, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. CCM yasisitiza juu ya usambazaji wa mbolea kwa wakati, ni taarifa ambayo imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini taarifa nyingine ni pamoja na taarifa juu ya tani ya bangi ya zateketezwa wa mashamba ya haribiwa, ni tani za bangi za kamatwa, mashamba yateketezwa, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini kuna taarifa nyingine wakiandika hakuna Mtanzania aliyekwama Lebanoni, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa pili katika gazeti la Daily News. Habari kuu ukurasa wa mbele umeandika uchaguzi Msumbiji, SADC yasisitiza amani, ustahimilivu, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Lakini Taifa Stars katika mchezo muhimu dhidi ya DRCongo, ni taarifa ambayo pia ipo ukurasa wa mbele katika gazeti la Daily News.
Tulipe kisogo gazeti hilo msikilizaji, na sasa nikupitisha katika ukurasa wa mbele gazeti la Maendeleo ilikuwa linasema nia ni moja, kilicho mbali huja. Sasa sikiliza habari ambazo zimechapishwa ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Kakobe, nipo kwenye maombi mazito ya taifa, mara ya mwisho alisikika 2021 akihimiza chanjo ya uviko 19, asema machapisho 70 yatawainua kiroho wanajamii, maaskofu, wachungaji wafunga na kumwombea. Habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 3 likiandika gazeti la Maendeleo. Changamoto hizi zitatatuliwa dira ya taifa 2050 ikifanikiwa, ni habari katika ukurasa wake wa 9. Sababu 13 zilizoifanya TRA kuvuka malengo katika ukusanyaji wa mapato ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 12 likiandika gazeti la Maendeleo. TPA kuongeza ufanisi kushindana kimataifa, habari inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Bilioni 18.5 kujenga chuo kikuu Ruvuma ni habari ambayo inasomeka kwa kina katika ukurasa wake wa 4. Serikali yatoa maagizo 9 wakuu wa taasisi za umma ni habari ambayo inapatikana kwa kina katika ukurasa wake wa 2 gazeti la Maendeleo.
Kuna taarifa katika gazeti la The Citizen, na miongoni mwa taarifa ambazo zimepata nafasi ni pamoja na taarifa ambayo imeandikwa kwa nini tatizo la afya ya akili kwa wafanyakazi linahitaji uchunguzi. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili, wakiangazia juu ya chanzo na visa ambavyo vinaelezwa kuwa ni sababu ya tatizo la afya ya akili. Lakini kuna taarifa nyingine katika gazeti hili ikiwa ni pamoja na kiwanda cha sukari cha Bakhresa cha tazamia uzalishaji wa takribani tani 100,000 kwa mwaka. Ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa mbele katika gazeti hili. Chadema, sababu zetu za kutogomea uchaguzi wa serikali za mitaa, ni taarifa ambayo ipo ukurasa wa 3 katika gazeti la The Citizen kwa siku ya hii leo. Lakini Seneti kuamua hatima Ya naibu wa rais Oktoba 17 ni huko nchini Kenya. Taarifa imepamba ukurasa wa mbele katika gazeti la The Citizen.
Ni sura pana ya kihabari katika kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania ambayo amegonga hodi na kutufikia katika meza yetu kwa siku ya leo. Ziara ya Daktari Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huko mkoani Tabora, huku akiwagusa vilivyo wakulima wa tumbaku, imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kupata mashiko katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Nijibu kwa hoja imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika kurasa za mbele. Ukishikia namna ambavyo makatibu wakuu wa vyama vikuu vya siasa hapa nyumbani Tanzania juu ya vile ambavyo wamekuwa vikitamka, kila mmoja akijaribu kurudisha upande wa pili wa yale ambayo anataka kuyasema, imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika kurasa za mbele katika magazeti hapa nyumbani Tanzania. Hivi karibuni, mara baada ya kuzungumza na vyombo vya habari, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika akatoa hoja zake na kwenda katika vyombo vya habari. Hapo jana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM naye akufumba kinywa chake kwa kutolea ufafanuzi yale ambayo yalikuwa yameibuliwa na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kupata nafasi ya kutengeneza habari katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo. Mbali na hayo, zipo taarifa nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Ukuzaji wa mashirikiano kati ya Komoro na Zanzibar imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Viongozi wa dini wakikaririwa na vyombo vya habari vya hapa nyumbani Tanzania wakimwagia sifa lukuki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika kurasa za mbele. Ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Mwanza hadi Isaka, ufadhili ambao umekubaliwa na serikali ya Uchina, imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kupata mashiko katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Uchaguzi wa huko nchini Msumbiji haujawa mbali kupamba katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, na imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika kurasa za mbele katika magazeti ambayo yapo katika meza yetu kwa siku ya kileo. Taarifa ya mauaji imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Ni juu ya maafisa wa kampuni ambao wanafahamika kama Oya wakijikuta matatani kwa kutekeleza mauaji ya mteja wao. Imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika kurasa za mbele katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Changamoto ya afya ya akili imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza na kupata mashiko katika magazeti ambayo imepata nafasi ya kutufikia asubuhi ya leo. Na hapo jana shirika la afya duniani WHO katika tovuti yake ilichapisha taarifa ambayo inaonyesha namna ambavyo vijana hasa ikiwa ni watoto wanavyokabiliwa na changamoto ya afya ya akili, wakisema mtoto mmoja kati ya watoto 7 anakabiliwa na changamoto ya afya ya akili.
Mambo ni namna ambavyo ilivyo. Sasa imekuwa sababu kubwa pengine ni mfumo wa maisha, na zaidi ndio maana tumekuwa tunasisitiza kwamba kwa mazingira yake kwa ujumla ni lazima makuzi yaanze katika ngazi ya familia chini kabisa huku, alafu watoto pia wanapokwenda katika taasisi muhimu kama vile taasisi za elimu, kwa sababu katika umri mdogo wanakuwa huko, mazingira pia ni lazima yawe rafiki, lakini wanaporudi katika maeneo ya jamii pia ni lazima mazingira yawe rafiki. Sasa kwa kiwango kipi pengine tuna taarifa sahihi na muhimu juu ya maeneo ambayo watoto wanakuwa, kwa maana ya kwamba kuanzia katika familia, kuanzia kwenda katika taasisi za elimu, lakini wakirejea tena katika jamii, yani kwamba ni mazingira yapi ambayo yanawakuza watoto. Hicho ndo nafikiri kwamba ni kitu ambacho kinahitajika zaidi kwa hivi sasa. Kuna hatua ambazo zinachukuliwa na serikali. Kwa mfano tumeona kuna programu mbalimbali ama mipango mbalimbali kama Mtakuwa ambayo ina lengo kwa kiwango kikubwa zaidi la kupambana na matatizo ya ukatili dhidi ya watoto, na kuna elimu ambayo wanapewa, lakini kumekuwa na ufanisi kiasi gani katika wale ambao wanawapa elimu na elimu hiyo Ni shirikishi kiasi gani na inawezesha kiasi gani watoto kuweza kutatuliwa changamoto, kwa sababu changamoto zinaweza zikawa ni zaidi ya zile za ukatili ambazo pengine zinapewa nafasi kubwa zaidi ama inapewa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuwakutanisha watoto na kuweza kujadili. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo vyombo vya habari naona kwamba vina jukumu la kuweza kuandika, na mamlaka ni lazima iweze kuchukua hatua kulingana na taarifa ambazo zinajitokeza katika vyombo vya habari.
Na katika ukurasa wa mbele gazeti la The Citizen wao wamemulika katika maeneo ya kazi,
Tuliona wakati fulani yapo mengi, na hapa watu wamekuwa wanaenda mbali zaidi ukiangalia hizi idara ambazo zinahusika na masuala ya kazi, na kwenye idara hizi kwa maana ya kwamba kwa kiwango kikubwa kuna changamoto nyingi ambazo wafanyakazi pengine wanazipitia katika maeneo ya kazi. Sasa iwe ni katika sekta ya umma, iwe ni katika sekta binafsi pia. Hayo ni mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanawafanya watu pengine washindwe kuwa na ufanisi, lakini waweze kupata matatizo ya afya ya akili, ikiwa ni pamoja pengine na namna ambavyo imekuwa moja kati ya maeneo ambayo imekuwa yanaathiri kwa kiwango kikubwa pengine ni kipato, kwa maana ya kwamba hali ngumu ya maisha ukilinganisha na kipato ambacho watu wanakipata inakuwa inawaletea msongo wakati fulani, na hii imekuwa kwa kiwango kikubwa sana inaathiri utendaji wa kazi, na ni jambo ambalo linaonekana kwa kiwango kikubwa sana katika jamii. Sasa ni kwa namna gani sasa watu wa idara ya kazi wamekuwa wakiratibu na kufanya uchakataji wa taarifa muhimu ili kuhakikisha watumishi hawa ambao wapo katika sekta ya umma na sekta binafsi wanakuwa katika hali nzuri ya utendaji kazi, kwa sababu tunahitaji watu wenye afya bora katika uzalishaji. Na ukiangalia kwamba wale maadui ambao mwalimu aliwataja kwamba ujinga na umasikini na maradhi, kwamba si maadui ambao tumefanyikiwa kuwatokomeza mpaka hii leo kwa kiwango kikubwa.
umaskini, maradhi.
Kwa hiyo kuna hatua ambazo zinachukuliwa, lakini kuna changamoto nyingine ambazo zinaibuka. Sasa changamoto hizo pindi ambapo zinaibuka katikati ya hatua ambazo zinachukuliwa, unaona mahitaji ya mwanadamu yanabadilika kila siku, na hapa ndipo ambapo tunaona ushindani umekuwa mkubwa sana ulimwenguni, na ushindani uliopo wa hivi sasa ni ushindani wa kuendelea kuimarisha uchumi katika mataifa, na ndio maana tumeona swala la uwekezaji limekuwa ni moja kati ya swala kubwa sana ambalo linapigiwa chepuo katika mataifa yote duniani ili kuweza kuimarisha uchumi. Wakati fulani kule nyuma Mrema wakati anagombea yeye alikuwa yuko tofauti kidogo na swala la uwekezaji, akiangazia zaidi uwekezaji wa kimataifa, akiamini kwamba uwekezaji wa ndani wa wazawa unaweza ukawa na manufaa zaidi katika kuimarisha uchumi wa watu katika mataifa husika. Sasa uwekezaji ambao unafanyika una manufaa kiasi gani kwa watu katika maeneo husika? Kwa mfano, mfano mzuri tumekuwa tunauzungumza hapa ni katika mkoa wa Geita. Ni mkoa ambao kwa muda mrefu umesifiwa kuwa ni chanzo cha madini ambayo imekuwa yakinufaisha taifa pamoja na mataifa, kwa maana ya kwamba makampuni ambayo yamekwenda yamewekeza pale. Lakini ukifika katika mkoa pengine unauona kuwa una ile hadhi ya utajiri ambao umetoka katika eneo husika. Hayo ni mambo ambayo unayaona ya kwamba wakati fulani yanaweza yakawa yanakatisha tamaa kwa watu ambao wanafanya kazi katika maeneo husika, na ndio maana pengine watu wengi bado wanakuwa katika ndoto ya kwenda kuishi katika mataifa ya magharibi, nikiwa na maana ya kwamba watu kutoka katika bara la Afrika wakiamini ya kwamba pengine kuna maisha mazuri zaidi kutokana na changamoto ambazo wanazipitia katika maeneo yao. Na hili pengine lingekuwa linahusu watu ambao wapo katika maeneo ya kazi peke yake, lakini katika maeneo ambayo yanahusisha watu wanaotoka katika kazi. Kwa hiyo nafikiri kwamba kuna kila sababu kwa wizara ambayo inahusika na masuala ya kazi kwenda mbali zaidi na kuweza kutumia tafiti ili kuweza kuboresha hali za wafanyakazi, na hii inawezekana tu kwa kuwa na sera rafiki ambazo zitakuwa na ulazima kuweza kutekelezwa kwa kiwango fulani. Inaweza ikasaidia ili kuweza kujua hasa ni kwa namna gani changamoto wafanyakazi wanapitia na ni namna gani changamoto hizo zinaweza kutatuliwa. Kwa mfano, kama mtu anapokea kiwango cha pesa alafu kinaisha kwenye PAYE, lakini wakati huo huo kuna kausha damu, lazima utapata tu msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni lazima wizara ambayo inahusika na kazi iangalie ustawi wa wafanyakazi katika sekta ya umma na katika sekta binafsi, yani kama vile ambavyo inavyoangalia wizara inayohusika na masuala ya kifedha katika utaratibu mzima wa ukataji fedha ambazo wanazipata wafanyakazi hawa katika maeneo ya kazi.
Ni habari ambazo ipo katika ukurasa wa mbele katika magazeti ambayo amepata nafasi ya kutufikia katika meza yetu kwa siku hii leo. Mbali na taarifa hiyo, zipo nyingine ambazo zipo katika kurasa za mbele. Ipi imekukuna zaidi?
Kubwa zaidi naona kwamba kuna taarifa ambazo zinahusu maandalizi ya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini kuna jambo moja ambalo naliona linazungumzwa na ni jambo la msingi zaidi. Wanazungumza ya kwamba, nilikuwa namsikiliza diwani wa kata ya Kongolo, utamsikia hapo baadaye, anasema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao kwa namna moja ama nyingine hujapewa hadhi ya kuwa ni uchaguzi mkubwa na ambao unatoa uongozi mkubwa sana ambao moja kwa moja unawakutanisha ama unakutana na wananchi, yani kwamba yale ambayo serikali inataka kuyatekeleza inayopeleka kwa wananchi. Na kwa maana hiyo imekuwa ni kama unatumika ni uchaguzi kama vile wanafanya survey, wanafanya utafiti kwamba hali itakuwaje mwaka 2025. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni uchaguzi muhimu na unatakiwa kuweza kufanyika, nafikiri kwamba kwa kiwango kikubwa haujapewa nafasi hiyo, na hii inakupa picha tu ukiangalia taarifa ambazo zipo katika vyombo vya habari. Leo tunazungumza ni tarehe 10 mwezi wa 10 na uchaguzi ni mwezi wa 11. Kwa namna yoyote ile tulikuwa tunatazamia kuona vyombo vya habari vikichukua nafasi kubwa zaidi na kuwa na taarifa nyingi zaidi tena katika kurasa za mbele zinazohusu uchaguzi. Kwa nini kurasa za mbele? Tunaamini ya kwamba hata wale ambao hawapati nafasi ya kununua gazeti na kusoma taarifa zilizopo ndani ya gazeti, wakisoma vichwa vya habari wanaweza wakapata dondoo muhimu zinazohusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo naona kwamba taarifa ambazo zipo katika kurasa za mbele bado hazijatupa radha kamili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa taarifa ambazo kwa mfano zinahusu vikundi katika jamii, kwa mfano kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na viongozi katika maeneo husika, kwa mfano viongozi wa kitaifa ama viongozi katika ngazi za majimbo, ni nzuri na mi naona ni sahihi kwa sababu ndio sehemu ya propaganda na zile wanasema kwamba hamasa za uchaguzi. Lakini kubwa zaidi nafikiri kwamba msisitizo uwe ni pale pale kwamba taarifa hizi pamoja na kwamba zinasifia na zinapongeza kwa namna moja ama nyingine, lakini zisikatishe tamaa makundi mengine katika kushiriki katika michakato ya uchaguzi. Yaani kwamba ni taarifa ambazo ushindani ama taarifa ambazo zinakuja. Kwa mfano nimeona Wamachinga na kampeni ya Mama Tuvushe. Ina maana isiwe ni kampeni ya kuzorotesha ama ya kukatisha tamaa wengine katika mchakato wao wa kutaka kuendeleza kuimarisha shughuli za kidemokrasia. Na hapa ndipo ambapo tunaona sasa zile R4 ambapo zinatumika, yani kwamba hawa wakija na Tuvushe na wakapata nafasi katika vyombo vya habari, wengine wakija na kampeni nyingine wakaipa jina lao, basi vyombo vya habari hivyo hivyo viweze kutoa nafasi. Leo hii tunazungumza juu ya vyama 19 vimethibitisha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wa serikali ya mitaa.
Sasa katika akili ya kawaida tu tukisoma vyombo vya habari, yani hata tusitumie nguvu, unaviona hivyo vyama 19 katika utayari wao wa kushiriki kunako uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ni maswali mepesi sana ambayo tunatakiwa tuweze kujiuliza na kuangalia pengine ni taifa lipi ambalo tunalijenga. Sasa ukisema kwamba si kazi ya vyombo vya habari kuweza kufuatilia shughuli zinazofanywa na vyama vya siasa, kuna maswali muhimu ambayo tunaweza tukajiuliza. Kuna ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kuna mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Hawa wote wamekuwa Fanya uratibu kupitia hizi taasisi za vyama vya siasa. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na vyama vya siasa vyenye nguvu, na kama havina nguvu ni lazima turudie mezani na kuangalia pengine tatizo ni nini, na kama kuna tatizo tuweze kulishughulikia. Na ndio maana wakati fulani kuna hisia kwamba baadhi ya vyama vya siasa vinafanya kazi kama mwavuli wa Chama cha Mapinduzi. Hisia hizo pengine zinajitokeza kwa makosa, na makosa yanaweza yakawa ni kukosekana kwa vyama hivyo katika vyombo vya habari na kuwafikia wananchi.
Kumekuwa na mengi sana hapa kwenye uchaguzi, na jana niligonga hodi katika ofisi moja kubwa hapa mjini, ofisi ya uhamiaji, na katika mazungumzo marefu sana nikasikia mkuu wa kwa maana kamishna ya uhamiaji mkoa akasema wanatekeleza kampeni ambayo inayoangazia ama inatazama kwa mapana zaidi juu ya mjue jirani yako.
Mjue jirani yako.
Mjue jirani yako.
Jirani yako.
Ikawa inanipa mawazo mapana zaidi hii na uchaguzi wa serikali za mitaa, hii na uongozi kwenye mitaa. Mbona kama inabamba sana hii? Mbona kama ina nguvu sana? Kampeni hii imepigiwa chapuo kwa kiwango gani kuweza kufikia umma na kuweza kuitekeleza kwa mapana zaidi ili kupunguza sehemu ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika jamii na ambayo yamekuwa yakichachafya ama ya kuibua taswira hasi miongoni mwa wanajamii.
Unajua, naona wakati fulani tukiangalia taarifa tulisema kwamba hatujui wakati fulani tulionao kama viongozi katika maeneo husika wameweka utaratibu wa namna bora ya kuweza kutumia vyombo vya habari ambavyo vinapatikana katika maeneo yao. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo mimi naiona. Kwa mfano, unaenda kwenye kampeni mbali sana. Jana baada ya Mheshimiwa Ridhiwani kuzungumza kule Dodoma kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu tazindua wiki ya vijana. Sasa nikaona kwamba kuna wiki ya vijana kumbe inazinduliwa furahisha. Alafu nikajiuliza maswali kwamba okay, vijana wanajua? Kwa sababu swala si mimi chombo cha habari kuanza kujua. Vijana, pengine vyombo vya habari vipo vingi, inaweza ikawa ni kupitia vyombo vingine vya habari, lakini vijana wanajua? Kwa sababu mtindo wa kuwapata vijana tunajua unaotumika. Na sasa changamoto ni nini? Si kupata vijana. Changamoto ile dhana ambayo tunaitaka kama taifa.
Hujaona mjini kwani?
Okay, na achana na
Wanafanya maandalizi vijana. Hujakutana nao mjini?
tunaangalia kwamba ustawi mpana zaidi wa vijana, na jambo ambalo linakuwa linashirikisha vijana, tunataka kuona matokeo kwa vijana huku, na ndio maana ukienda katika mpango mzima wa uwasilianaji ama upashanaji habari, unataka taarifa zifike chini kabisa kule, na haijalishi kwa namna gani, lakini taarifa watu ziwafikie, kwa sababu tunaamini kwamba taarifa pindi ambapo watu wanapata, moja, inabadilisha mfumo pengine wa maisha, inaweza kubadilisha tabia zao, lakini na mitazamo ambayo wanayo. Na ndio maana tunasisitiza sana kwamba ni lazima watu wapate taarifa. Taarifa ambazo watazipata pengine zitawapa hamasa ya kushiriki katika uchaguzi, ya kushiriki katika shughuli za maendeleo, kwa sababu haya yote tunayafanya, lengo ni kuweza kuwa na ustawi wa pamoja. Na mtu mmoja nikamwambia kwamba haina maana leo hii kama utatazama zaidi shilingi 10,000 ambayo unaipata na ukaamini ya kwamba 10,000 hiyo kama itakufanya usitimize wajibu wako, utaweza kuwa salama sana siku zijazo, kwa sababu kwa hivi sasa utafurahi kwa kile ambacho unakipata, lakini uzee ukikukuta ndio utarudi kule kule kwenye zile sera ambazo watu wanajaribu kuzipigania kwamba ni lazima kuwe na ustawi mzuri, mifumo mizuri ambayo itasaidia watu waweze kupata huduma bora za kijamii. Kwa hiyo kwa hivi sasa unaweza ukawa na pesa ambayo inaweza ikakuwezesha kupata huduma muhimu katika eneo lolote lile ambalo linatoa huduma za kiafya, lakini baada ya muda ni lazima ujiulize maswali kwamba itawezekana. Sasa kwa sababu haitowezekana, ndo maana watu wanazungumza kwamba ni lazima tuwe na mifumo bora ya upatikanaji wa afya ili wakati wowote mtu yoyote yule katika kipato chochote na hali yoyote aweze akapata huduma bora. Nilikuwa napita kule juzi nikikwambia sasa Barabara zinakuanguliwa kwa sababu gani? Sababu niliangalia hii barabara mbona inakuanguliwa?
Si zimeharibika? Mtaki wakongue, si zimeharibika barabara.
Imeharibika.
Na kila siku mnatuma ujumbe hapa, barabara zimeharibika, zimeharibika.
Imeharibika. Hiyo barabara iliyokuanguliwa ilikuwa haijaharibika.
Ilikuwa haijaharibika.
Kupita hivi nikakutana na shughuli kasa, ndo maana kumbe ilikuwa inakuanguliwa. Sasa hiyo ni changamoto kwa sababu
Si jamaa alipiga simu kwamba kuna nani itapita pale.
sasa anasema kwamba hamna, hatuwezi tukaenda namna hii kwamba
Hivi ilipita mpaka nyumbani kwake. Kulikuwa kuna jambo pale wanazindua.
hamna, nikasema kwamba hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Ni lazima tuweze kuweka utaratibu bora kwamba hii thamani ambayo ipo katika maisha ya mtu ni lazima iweze kuthaminiwa.
Nikupe kodi moja. Sijui kama utaweza kuingamua. Mimi nakopa kodi. Kwa kuwa naomba nitoe kodi. So ukiwa unatoka kona Nyegezi. Unakuja chuoni Sauti. Niwekaje hiyo kodi sasa ndio nataka kutumia nitakuwa nimeshaitoa kile.
Ukakutana na nini? Unanilia.
Kuna sehemu moja hapa mvua ikinyesha panakuwa korofi korofi sana. Unajua pale. Sasa ukiingia kwa ndani huku, mwenye kigoda wa lile eneo akaweka mpango kazi kwamba anatakiwa hii imekatika hii ya kupita njim njim na miguu. Sasa njim njim na miguu kwa kuwa zimeharibika, akaenda kwa
Ukaongea kule.
akaenda kuomba lori kubwa ili aweze kubeba. Unajua pale nani wamevunja pale kuna kiwanda zamani cha samaki pale, akaenda kubeba ile. Alafu akaweka sasa mpango wake kwamba siku ya ibada Jumapili, watu wakati wanaenda na kutoka kanisani, yeye ndo afanye hiyo shughuli yake.
Hiyo kazi.
Ili akasema wanavokwenda kanisani wataniona na wajibika, wakiwa wanarudi wataniona na wajibika, na mimi nitakuwa nahakikisha nimeshika jembe nasaidia kufanya fanya hiyo kazi.
Kufanya hiyo kazi.
Hii anasema ni nini? Sinaelekea, nataka tena
Akili mtu wangu.
akili.
Hiyo ni akili.
Umeshajua mtaa gani?
Hiyo ni akili.
Pale panaposumbua sumbua, mvua ikinyesha unaona ndo mchanga ule unakuja mpaka huko. Sasa nimeona wamemwaga zege pale.
Sasa hata hicho ni kitu ambacho tunakataa kwamba
Yeah. Alafu jamaa yako hajakuita siku nyingi kuchukua miwa pale.
hicho kitu ambacho tunakataa kwamba thamani ya maisha ya mtu inatakiwa kuweza kutazamwa na kuzingatiwa wakati wote. So pamoja na kazi nzuri ambayo inafanywa, lakini kuna wakati fulani kwamba kuna mapungufu yapo, na ndio maana tunasema kwamba wale viongozi wa juu katika mikoa, wilaya, wa watendaji wa chini wawasaidie, kwa sababu watu wa juu wale peke yao hawawezi kuwajibika. Sasa wale ambao wapo huku chini katika maeneo ndio wanatakiwa kuweza kuwajibika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu utendaji kazi mzuri pengine wa Mtanda, pengine wa Makilagi unatokana pia na watendaji wa chini. Kwa hiyo ni lazima waamke na wafanye kazi, na pengine tunahitaji kuweza kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuweza kubadilisha maisha ya wananchi katika mkoa wa Mwanza.
Tutupe macho katika kurasa za magazeti kutoka nchini Kenya. Sasa wacha nikusomee habari hii kwa mapana ambayo ipo katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Taifa Leo, ikiwa na simulizi mbalimbali, na moja ikiwa nasema ngome ya Ruto akosoa kutimuliwa kwa Gachagua, fomu zilikuwa tayari zimesainiwa. Sasa ukisoma katika kurasa za ndani katika gazeti hili, baadhi ya wakazi wa kaunti ya kaskazini ya bonde la Ufa, ambapo ni ngome ya kisiasa ya Rais William Ruto, wamesikitishwa na kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, na wameliamuru bunge la kitaifa kwa hatua na wamelilaumu bunge la kitaifa kwa hatua hiyo ya Jumanne usiku, huku baadhi ya watu wakiunga mkono uamuzi wa kuondolewa kwa mamlakani kwa bwana Gachagua. Wengine walionyesha kutoridhishwa wakishutumu bunge kwa kutawaliwa na siasa. Katika kaunti ya Turkana, wakazi wa mji wa Lodwar sasa wanataka bunge la kitaifa lisalimishe hoja ya kumwondoa Rais William Ruto, pia wakisema utawala wa United Democratic Alliance UDA umefelisha wa Kenya. Katika kaunti ya Baringo, wakazi walionyesha kutoridhishwa na kuondolewa kwa bwana Gachagua, wakisema wabunge hawakuwa na ushahidi wa kutosha kumtimua. Bwana Chesuru Kipsimta alikashifu Bunge akisema lilifeli katika jukumu lake la kutunga sheria na kukubali kudanganywa na Rais Ruto ili kutatua masuala ya kisiasa. Ni habari ambayo anapata nafasi ya kuendelea kwa ndani kina katika gazeti hili kwa siku ya leo. Zipo simulizi nyingine ambazo zinapata nafasi ya kuchomoza na kuandikwa katika gazeti hili. Hofu ya shule kufungwa mapema baada ya serikali kuchelewesha pesa hitajika ni habari ambayo imechomoza katika gazeti la Taifa Leo. Pia kuna habari nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza akisema saidia Prisi Gachagua sasa ageukia jaji mkuu Martha Koome amuokoe, ni habari ambayo inapata mashiko katika gazeti hili la Taifa Leo kutoka pale nchini Kenya kwa siku ya leo. Hofu huenda Putin ana siri kali kusaidia Trump kutoa urais Amerika ni miongoni mwa habari ambazo zimepata mashiko katika gazeti hili. Mwanahabari ashambuliwa akihoji wakazi baada ya kutimuliwa kwa Gachagua ni habari ambayo imechomoza katika gazeti hili la Taifa Leo kutoka pale nchini Kenya kwa siku ya leo. Tulipe kisogo gazeti hilo na tutupe macho katika kurasa nyingine za magazeti nje ya mipaka ya Tanzania. Gazeti la Daily Nation na yenyewe lipo na simulizi mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuchapishwa katika ukurasa wake wa mbele. Habari kinara ambayo anapata nafasi ya kuchomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa, sasa Gachagua kusubiri uamuzi wa Seneti ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili kwa siku ya kileo. Lakini pia zipo taarifa nyingine ambazo zimepata nafasi ya kuchomoza juu ya CHA na ubadhilifu ukitajwa shilingi 104 bilioni za huduma za afya ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili. Lakini pia walimu wanaume wakiwa wanatuhumiwa kuwa wanafanya vitendo viovu shuleni ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily Nation. Pale nchini Uganda, gazeti la Daily Monitor lenyewe lina habari ambayo inasema usafiri wa reli umerejea katika mkondo sawa, sema Museveni, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti hili kwa siku ya kileo. Mbali na gazeti hili la Daily Monitor, pia gazeti la New Vision lenyewe imesema Uganda kuja na mpango wa kuiunganisha na barabara Afrika ya Kati, ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti la New Vision kutoka pale nchini Uganda kwa siku ya kileo. Lakini pia taarifa nyingine ambayo imepata nafasi ya kuchomoza katika gazeti hili ikisema pia mradi huo itaigusa DRC pamoja na Sudani ya Kusini, ni katika ukurasa wake wa 4 na ukurasa wake wa 5 likiwa linaandika gazeti la New Vision kwa siku ya leo. Walimu 16 Kigadi wafungwa jela kwa mkopo ni habari ambayo imechomoza katika ukurasa wa mbele kwa kina. Habari inasomeka katika ukurasa wake wa 32 likiandika gazeti la New Vision.
Kuna taarifa katika magazeti kurasa za michezo, Mwanaspoti wao wameandika kikao cha kumjadili Ten Hag, lakini weka tuweke Ateba afunguka, Gamondi amwita Baka Chemba, lakini striker Yanga kuikosa Kariakoo Derby. Vituko vya Baxter ni taarifa katika gazeti la Mwanaspoti, na kisa ndege Star JKT akesha usiku, lakini P Diddy aomba dhamana kwa mara ya tatu ni taarifa katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini taarifa nyingine gazeti la Uhuru umeandika macho yote kwa Taifa Stars, Kevin De Bruyne anukia Al Nassr ni taarifa katika gazeti la Uhuru. Mashabiki DRC wa msaka Samatta, lakini Pama mchezaji bora England. Nipashe wao katika michezo umeandika Stars DR Congo majaribuni leo, Samatta ateka mapokezi Kinshasa, Morocco atamba, lakini Simba Yanga zafunguka ni taarifa katika gazeti la Nipashe. Habari Leo wao wakiandika Morocco matumaini kibao DR Congo, lakini Fadlu apania kuongoza kundi shirikisho, Messi Suarez kuwania uchezaji bora Marekani, lakini nyota Simba wa ikamia Yanga, JKT Simba Queens Zangara Yanga Princess ya banwa ni taarifa katika gazeti la Habari Leo. Zanzibar Leo wao wakiandika mashabiki Yanga roho kwatu ligi ya mabingwa, lakini Klopp apewa fupa Red Bull, lakini Yanga kuanza nyumbani makundi na zimamoto ya ibana mbavu JKU, taarifa katika gazeti la Zanzibar Leo.
Ni simulizi pana hizo katika kurasa za michezo katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Msikilizaji, kama jiunga nasi, endelea kusalia nasi 0742124021, tuandikie ujumbe wako mfupi, punde utakwenda kusomewa muhtasari wa habari. Utarejea hapa katika sala pili.
Haya. Kesho Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Itakuwa katika uwanja wa Furahisha na itakuwa ni uzinduzi wa wiki ya vijana.
Wiki ya vijana,
Kwa hiyo vijana mnatakiwa kwenda kule kwa sababu yapo mengi ambayo wakati fulani yanahusu fursa mbalimbali zinazowahusu vijana. Kwa hiyo mnatakiwa
lakini pia kutengeneza ule ukaribu na vijana wenzako.
ukaribu na vijana wenzako,
Unaweza kuwa kijana ametoka Ruvuma huko, unatoka Ukerewe, mkikutana pale mnabadilishana mawasiliano, mnatanua mbawa.
mnapata fursa. Alafu vijana ni wapesili. Kwa hiyo tu fursa fursa, usibaki nyuma, jitupie huko huko.
Mwalimu wangu Boke Abishage alikuwa ananiambia wakati fulani maisha yanahitaji kimbelembele kwenye fursa.
Jitupie huko huko.
Ukiona kuna fursa ujitie kimbelembele tu, mambo yatakuwa safi.
Aya, kesho furahisha. Sasa nimeshaambia, msema mkuambiwa, kesho furahisha.
Furahisha.
Kwa habari za kitaifa na za kimataifa, kuelimika na burudani safi, sikiliza Radio Saut FM 96.1 Megahertz, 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 Megahertz.